Ninazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu. Ukisoma maandiko vizuri utagundua kuna viwango vya uwepo au kuna levels za uwepo. Na hizi levels ni kama tatu za uwepo wa Mungu, au tuseme aina. Lugha nyepesi tuite ni aina. Aina ya kwanza ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu wa jumla, general presence of God. Uwepo wa Mungu unaopatikana kila mahali. Ukisoma maandiko utagundua uwepo wa Mungu upo kila mahali. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema ni omnipresent. Omnipresent, moja ya sifa ya Mungu ni kwamba anapatikana kila mahali. Is omnipresent God. Kwa kama anapatikana kila mahali, manake uwepo wake uko kila mahali. Na hii ni aina ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Inasema Zaburi 139:7. Anasema Zaburi 139:7, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Unapoona uso manake ni uwepo. 8, kama ningepanda mbinguni wewe uko, ningefanya kuzimu kuwa kitanda changu wewe uko, ningesitoa mbawa za asubuhi na kaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Kwa Mungu giza na nuru vyote ni sawasawa. Amen. Kwa nasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nijiepushe na uso wako? Kama ningepanda mbinguni huko, ningefanya kuzimu kitanda changu huko. So hii ni level ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Mungu, uwepo wa jumla ambao Mungu anapatikana kila mahali, everywhere. So God is omnipresent. Omnipresent. God is omnipresent. Kwa maana kwamba anapatikana kila mahali, lakini pia God is omniscient. Kwa maana kwamba anafahamu kila kitu. Lakini pia God is omnipotent. Kwa maana kwamba ana nguvu zote. Is the Almighty God. So aina ya kwanza ya uwepo ni uwepo wa Mungu kila mahali. Mtumishi wa Mungu akawa ananiambia siku moja. Akasema Bwana ameniambia hivi, unajua dhambi zote wanazofanya wanadamu Mungu anawaangalia. Maana Daudi anasema Bwana, nimefanya dhambi hii machoni pako. Kwa dhambi yote anayofanya mwanadamu Mungu anakuwa anaiangalia hivi. Kwa sababu Mungu yupo. Daudi anasema nimefanya dhambi hii machoni pako kwenye Zaburi ya 51. Hebu nikuoneshe. Kwa karibia dhambi zote anazofanya mwanadamu Mungu anakuwa anaangalia. Kwa dhambi zote anazofanya machoni pa Mungu anaangalia. Kwa Daudi anasema Zaburi ya 51:4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Anasema na kufanya maovu mbele ya macho yako. Bwana asifiwe. Haujasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo 3:20 anasema hivi, mistari yetu ya kuhubiria injili hiyo sasa. Ufunuo 3:20 anasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, naye pamoja naye. Kwa mtu kabla hajaamini, Yesu anakuwa mlangoni anagonga hodi. Fungua mlango, nataka niingie ndani ya moyo. Fungua mlango, nataka niingie ndani ya moyo. Fungua mlango, open your door, I want to enter. Aliimba mwimbaji mmoja, fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Kwa mwanadamu akishaamini akampa Yesu nafasi, huwa anaingia ndani ya moyo wake na anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo ni aina ya pili ya uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unaokaa ndani yetu.
Nazungumza kwa habari ya aina tatu za uwepo wa Mungu. Ni uwepo wa Mungu unaokaa ndani yetu. Amen. Okay. Biblia inasema hivi, kile kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yalivyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyofundisha, kaeni ndani yake. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hii aina ya mafuta ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Wanazungumza kwa habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Anasema nanyi yale mafuta mliyoyapata yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Yale mafuta yanawafundisha. Kwa hii ni teaching anointing, ni mafuta yanayofundisha, maana yake ni Roho Mtakatifu. Kwa mtu akishaamini anapokea mafuta ndani yake. Haya mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu au ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Na kazi ya haya mafuta ni kufundisha, teaching anointing. Sio neema kusaidia kufundisha, ni neema inayokufundisha. Ni mafuta yanayokufundisha. Kuna neema ya kusaidia kufundisha, lakini pia kuna neema inayokufundisha. Kwa sababu moja ya kazi ya neema, neema ni mwalimu. Ukisoma Tito 2:11, grace is a teacher. Neema inafundisha. Unaokaa na neema ya kufundisha, lakini kuna neema inayotufundisha. Neema ya Mungu moja ya kazi yake ni kutufundisha. Anasema na hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya. So grace is an instructor. Neema ikisha kuja, moja vitu inakufundisha kataa maisha ya dunia na kataa maisha ya anasa na kuishi maisha ya utaua na utakatifu. Tito 2:11. So si neema tu kwamba inafundisha, lakini mafuta pia yanatufundisha. Na hii ni alama ya uwepo wa Mungu ndani yetu, ikiwa ni aina ya pili ya uwepo wa Mungu. Sasa aina ya tatu ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliodhihirika, manifested presence of God. Aina ya tatu ya uwepo wa Mungu, na hii ndio ambayo nataka nizungumzie, ni aina ya uwepo wa Mungu ambao umedhihirishwa au umedhihirika au unaotokea. Aina ya kwanza ya uwepo wa Mungu ambao ni general presence of God. Huu ni uwepo wa Mungu unaopatikana kila mahali. God is everywhere but does not act everywhere. Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi sawa. Mungu anapatikana kila mahali, lakini hafanyi kazi kila mahali. Mungu anapojidhihirisha mahali, akaachilia utukufu wake, akaachilia uwepo wake, ndipo huwa na act. Kwa aina ya tatu ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliodhihirika. Na hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Na hii ndio ambayo lazima tuconcentrate nayo. Kwa sababu uwepo wa Mungu si upo tayari kwa general. Amen. Bwana asifiwe. Jesus. Wewe nikuoneshe aina ya tatu ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu uliodhihirika, manifested presence of God. Na nataka kuonesha baadhi ya mambo ya kufanya uwepo wa Mungu udhihirike mahali. Kwa sababu maandiko tuyasoma, Musa anasema, Bwana, kama uso wako au uwepo wako hauendi na sisi, Bwana hauendi na mimi, usitoe mahali hapa. Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda na wewe, nami nitakupa raha. Kwa moja ya alama ya kwamba unatembea na uwepo wa Mungu, anakupa kupumzika. He gives you a rest. Kupumzika au raha. Anasema uso wangu utakwenda na wewe, nami nitakupa raha. Kiingereza na maisha kupumzika. Utakuwa Napumzika. Na nini kuonesha kwa anasema kama uwepo wako hauwe na sisi, uwepo wako ambao unaonekana, kwa sababu Mungu alipokuwa anaongoza Israeli, ilipokuwa inakuwa mchana inatokea wingu, ikiwa usiku inatokea nguzo ya moto. Kwa walitembea na ramani ya Mungu. Wingu likitembea wanatembea, wingu likisimama wanasimama, likikaa hapo juu wanaweka mahema chini wanakaa, wingu likiamsha na wao wanatembea. Kwa walitembea kwa ramani ya Mungu. Na hii katika Agano Jipya kilikuwa ni kivuli ya kwamba kwenye maisha yetu ya kila siku kwenye Agano Jipya, tembea na ramani ya Mungu. Bwana akwambia tuende, nenda. Akwambia simama, unasimama. Usiku kulikuwa kuna nguzo ya moto. Ikiamsha wanaamsha, ikisimama wanasimama. Na hii ilikuwa ni alama ya uwepo wa Mungu. Sasa Musa anamwambia kama uwepo wako hauwe na sisi, Bwana usitoe mahali hapa. Hapo nasema itajulikanaje tumepata kibali machoni pako? Kuna hoja anayojenga Musa pale mbele, labda tuzione wote. Kutoka 33. Watu hawajajua uwepo wa Mungu ulivyo muhimu sana. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Itajulikanaje kuwa nimepata neema machoni pako? Kwa uwepo wa Mungu ni moja ya kiashiria cha neema ya Mungu tunaotembea nayo. Hawezi ukatembea na neema ya Mungu bila uwepo wa Mungu. Kama una neema ya Mungu bila uwepo wake, maana yake that grace is fake. Moja alama ya kwamba mtu huyu amebeba neema ya Mungu, lazima atembee na uwepo wa Mungu. You have to carry his presence. Kwa uwepo wa Mungu ni kiashiria cha kiwango cha neema ya Mungu unayotembea nayo. Ndio maana Musa anasema itajulikanaje ya kwamba tumepata neema machoni pako? Nimekuwa nafundisha kwa habari ya neema hapa. Ngoja nikuoneshe. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi uoneshe utukufu wako. Okay, hoja ilianzia wapi? Mungu anamwambia Musa, mimi sitaenda, nitakupa malaika, wewe na malaika. Musa anasema mimi sitaki malaika, nakutaka wewe. I don't want angels, I want you. Sitaki malaika, nakutaka wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kwenye maisha tunahitaji kuwa na uwepo wa Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema hakuna mahali wanafunzi Yesu aliwatuma kabla ya kuwapa mamlaka, kabla ya kuwapa nguvu, kabla ya kuwapa uwepo wake. So kitu unahitaji, whether ni kwenye biashara, whether ni mhubiri, whether ni mfanyakazi kazini kwako, you need God's presence. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni meneja wa benki. Alikuwa anaomba kiasi kwamba mpaka watu, meneja wa benki ana partition pale benki, mpaka wafanyakazi wenzake ambao wanakaribia pale benki akiwa amekaa, uwepo ule very intensive, wanadondoka kazini, people falling down. Haujasoma habari za Maria Udi Uteta? Akipita mtaani wanaomsogea karibu, they fall down, they are falling down. Amebeba uwepo. Kuna sehemu nafika mtu anakuwa ni keria wa uwepo. Na hichi ndicho kitu Musa alikuwa anahitaji. Labda hii ni aina ya nne ya utukufu na yenyewe. Carried presence, utukufu wa Mungu uliobebwa. Ngoja nikuoneshe hii aina ya tatu kwanza ya utukufu uliodhihirika. Mahali popote panapohitaji intervention ya kimungu, Mungu anadhihirisha uwepo wake. Okay. Vitu viwili vya kuweza kusaidia kudhihirisha uwepo wa Mungu ili udhihirike. Cha kwanza, maombi kwenye eneo la siri. Prayer in the secret place. Not prayer in the public. Watu wengi tumezoea kugrab mic na kusema hapa mbele unaongoza maombi na pekee. Maombi ya mahali pa siri yanaweza kushusha Uwepo wa Mungu. Prayer in the public place, in the private place, in the sacred place. Zaburi 91:3. Aina hii ya maombi ina nguvu ya kushusha uwepo wake. Zaburi 91. Ekusa kama nduri ya manta kaparika deria. Zaburi 91:1. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. He that dwells in the sacred place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Aketie mahali pasiri au akae mahali pasiri. Kwa kuna sehemu inaitwa mahali pasiri, sacred place. Hili ni eneo la kwenda kumtafuta Mungu, ni eneo la kumlingana Mungu katika ubinafsi. Watu wengi wakija hapa tunajua maombi haya, piga piga piga, angusha ngome, rusha, fanyaje, sawa. Wakiona maombi ya toba, unatubu na lia hapa. When you go home you are lie. Ya kutengeneza mahali pasiri, an altar. Kuna mahali ukienda jificha hapo masaa mawili matatu naomba. Panaitwa ni mahali pasiri, a sacred place, a place where you can go and pray, a place where you can go and fellowship, a place where you can go and create an intimacy with the Holy One. Maandiko yanasema Yesu alikuwa akihubiri mchana, ikifika jioni anapanda milimani, anaomba usiku kucha, asubuhi anarudi. Mahali pa siku kucha anaomba. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu wa nyikani, alikaa majangwani. Yohana 2, nadhani Luka 2:50 na 50 na ngapi. Akakaa majangwani, akaongezeka nguvu rohoni mpaka siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Mahali pasiri, mahali pa ushirika binafsi na Mtakatifu. Sasa mahali hapa sio mahali pa kwenda na kurudi. Hakuna waombaji. Kama wewe ni mwombaji wa nusu saa, sali moja, wa not a prayer warrior. Prayer warrior tukiomba ni sali moja hapa tayari una sweat tayari, unavuta na jasho, unatamani maombi yaishe. You are not a prayer warrior. You are not already, you are not quickened. Haujawishwa bado kwa habari ya maombi. Haya maeneo ya siri, maandiko yanasema aketie, maana yake mwenye uwezo wa kukaa kwenye mahali pa siri. Hapa sio issue za prayer point. Naenda kuombea watoto waokoke, naenda kuombea kazi, naenda kuombea mchumba na no, no. In the place where you go with no prayer point, you find prayer points there. You can stay and stay and stay. The issues, kuna namna mioyo yetu haijawishwa kwa ajili ya maombi. Nimekuwa nasema kuna mimba inabidi ziingie ndani, tubu zaliwe, wewe kataa. Watu hawajajua faida. Si niwafundisha nikamwambia mstari mfupi kuliko yote kwenye maandiko unasema Yesu akalia machozi. And Jesus wept. Kulia machozi unaleta relief hata kwenye maisha ya kawaida. Mtu kama amejeruhiwa na anakuambia niache nilie, yaani usimzuie mtu kulia, mwache alie. Mwache alie. Nikawa na binti mmoja kanipigia simu, anatia mazito sana na najaribu kumtia moyo na kumwelekeza, na ananiambia mchungaji, naomba niache nilie kwanza. Nikamwambia kwanza lia, maliza kulia tutaongea. Usimzuie mtu kulia, mwache alie. Yaani mwache alie kabisa, alie kabisa, tumeenda kulia. Sasa hapo you can go on with the discussion. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Aketie mahali pasiri pake Mwenyezi, kwa anayetengeneza kwanza mahali pasiri. Cha pili, akajifunza kukaa, sio tu kwenda, kukaa, kuketi. Maana anaenda sehemu ya maombi anakaa. At first utakaa ni pagumu, at second utakaa ni pagumu. Unapoendelea kukaa utashangaa tayari wingu linashuka. Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba masaa, unaweza ukaenda masaa, unaweza ukaenda masaa ukapata kuishwa. Ukienda mbele za Mungu usifanye haraka kuondoka.
When you go before God, don't be quick to quit. Usifanye haraka kuondoka. Stay. Bwana asifiwe, until you are quickened. So aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Kwa Mungu anaachilia uvuli. Maana Mungu anakuwepo, anakuja kuweka utukufu. Shadow, kivuli, alama utukufu, alama ya uwepo. Kwa kisha zoea kukaa kwenye mahali pasiri, Mungu anakuja na atamia, anaachia uvuli wake. So God is coming there. Kwa namna ya kwanza ya kushusha au kudhihirisha kwa Mungu ni kujifunza kukaa mahali pasiri. Okay? Namna ya pili ya kufanya uwepo wa Mungu udhihirike, worship. Quality worship, maabudu yanayotoka ndani ya moyo. Ujue kuabudu sio tu kufungua kinywa. Kuabudu ni kufungua moyo. Unapofungua moyo na yale maabudu yakatoka kwenye vilindi vya moyo, ndipo uwepo wa Mungu unashuka. Kwenye kati Biblia inasema siku hiyo wakamsifu Mungu na kumwabudu katika umoja. Maandiko nasema uwepo wa Mungu kashuka, hata makuhani siku hiyo hawakuwa na maudhi, hawakusimama kwenye zamu zao. Wingu lilishuka kama alama utukufu. Hawa watu walifungua mioyo wakaimba. Tukifika kwenye viwango hivi vya kumwabudu Mungu, hatuabudu tunajua leo tumepanga praise, tuna nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni huu, wimbo wa pili ni huu. Sikatai utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Lakini Roho Mtakatifu kuna wakati ana intervene. Kusoma anga la kiroho ukajiingiza kwenye. Inawezekana hujui kuimba na hakuna wimbo wote unaofahamu kichwani. Imba kinachokuja moyoni. Abudu kinachokuja moyoni. Weka wimbo kwenye simu wa kwenda kutifua nafsi yako na kutifua roho yako na kugusa na kuchanachana nafsi yako ndani. Hivi unajua nyimbo zimevuviwa. Kila wimbo una uvuvio. Hata nyimbo za dunia. Shaka kasikia wimbo wa Diamond mpaka machozi yanamtoka. Kwa nini machozi yanamtoka? Ni wimbo wa Diamond na Alikiba. Kila wimbo unavuvia kugusa nafsi yako. Kuna connection kati ya nafsi na melody nyimbo. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Kabisa. Kuna nyimbo zikipigwa, kuna tuni ikipigwa, utaelewa, utasikia ni kama roho inaguswa. The same applies. Tafuta nyimbo nzuri ambayo ukisikiliza inakugusa moyo. Huwa nawaambia kuna wimbo wa wakati, a song of a season, wimbo wa wakati, yaani wimbo ambao unakuja at a very appropriate time. Nikiuimba sasa hivi unanipeleka kwenye levels, unanivusha maanga rohoni. Kwa sasa hivi ni connect, kuna anga inabidi zivuke huko rohoni. Nikishavuka ndipo naenda connect nikaomba. Kwa hiyo usilazimishe wimbo wowote. Imba imba nyimbo, utapata wimbo mmoja ambao unakupeleka mahali. So hii ni aina hiyo. Aina hii sasa, utukufu ukisha dhihirishwa, you can carry the presence. Huu ni utukufu unaobebwa, ni uwepo unaobebwa. The carrying presence. Musa anasema kama uwepo wako hauendi na sisi, kwa unaweza ukatembea, uwepo uliodhihirika unaweza ukabebwa. You can carry, you can become a carrier of his presence wherever you go. Uko nao. Si kwamba unadhihirika tu hapa kanisa, no. Uwepo ni kama sumaku. Ukisha ubeba wherever you go. Ndio ya Maria Eta. Maria Eta anasema akiingia mtaani mtu anayemkaribia anadondoka mwenyewe. Haujaona nguvu za Mungu. John Wesley hata alikuwa anadondoka haijaonekana kwenye mkutano wake. Hausogei karibu. Yaani hausogei karibu. Shoti za umeme ndo zinapiga. Haujui umeanguka saa ngapi na umeamkaje, haujui.
Sina singidaka tu watu wanasukuma. Kuna wengine hawasukumi. Hey, ameanguka sana. Na sio kila anayeanguka ni pepo. Hautajua umeanguka saa ngapi. Hiyo ni nguvu za Mungu. Alikuwa anashuhudia na nani Rubega. Hasa wakati alikuwa anaomba chumbani kwake. Mke wake vile push mlango aingie chumbani prayer room anaanguka. Yaani mama anakuja mchungaji kupush aingie kwenye prayer room. Aende kudandata kishoti na kuanguka. Isn't the nations. Huu ni wapo. So we cannot afford to be casual. Kitu tunahitaji, tunamhitaji Mungu. We want to be like him. We want to be the carrier of his presence. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie atupe roho ya neema na kuomba. Mungu atusaidie atupe uwepo wake. Tumtake yeye na nguvu zake. Asema mtakeni Bwana na nguvu zake na utafuteni uso wake siku zote. Takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana asifiwe. Tubadilishwe kufanana naye. Warumi 12. Tubadilishwe kufanana naye. I want to be transformed to be like him. I want to be like Jesus. My desire is to be like Jesus. My goal is to be like Jesus. The desire of my heart, I want to be like you. I want to be like you. I want to be like you. I want to get his presence. I want to get his power. Kuna mahali hautastruggle na kemea pepo zitoke. Zikikuona tu zinadondoka. Nilikuwa na kwa mfano yule mchungaji mmoja ambaye alikuwa ni manager wa benki mahali. Mpaka sasa hivi ni mchungaji ashaacha mambo ya benki. Anakuambia akiwa pale benki amekaa hapo, watumishi wenzake ni hatari. The vision wanaongea nao. Kuna wakati ameenda kufanya mkutano kule Karagwe, sema ndamu. Mimi nipata tu ushuhuda wake. Hayo kuna mchungaji alikuja huku. Mpaka sasa hivi kiongozi wa dini fulani. Amekaa madhabahuni mpaka kule mbali mno kule. Nguvu inayotembea sio ya kawaida. Hatuongelei pepo, tunaongelea nguvu ya Mungu ya kugusa watu. Unajua mtu mshindi anashajua anaamka ni pepo. No, kuna wakati nguvu ya Mungu inakuwa ni intense kiasi kwamba you cannot withstand. Hauwezi kustahimili. Power. Power, kuna wakati power, kuna wakati uwepo unakuwa ni mzito mno kiasi kwamba you cannot withstand. Hauwezi ukasimama. Kuna wakati nguvu inakuwa ni kubwa, hauwezi ukaimba, hauwezi, unaishia kupiga kelele kama mtu aliyechanganyikiwa. Kuna viwango tunavihitaji kwenda, kuna aina ya wewe tunahitaji. Cha kwanza, learn to dwell in his presence. You become magnetized. Yani kuna sehemu nakuwa kuna namna utapewa uwepo ukikaa kwenye uwepo wako. Unapoongea unaongea kama mtu mwenye nguvu za Mungu. Na hapo sio ile sasa unaingia unauza misosi. Hata mambo kufikiria misosi. Na hapa pahitaji haraka haraka. Switch off your phone. Zima simu yako. Nenda hapo mahali, tulia, anza maombi. Hauna haja ya kuangalia. Hauna haraka na maisha. Unachotaka ni Mungu. Bwana asifiwe. Moja ni mambo ninachotaka ni wewe tu. Unaingia kwenye
Jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa